Watoa huduma wa afya wajengewa uwezo magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Hii ni NiaMedia tena na tena. Serikali kupitia Wizara ya Afya imekuja na mkakati wa kuwajengea uwezo wataalamu waliopo kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ya msingi nchini ili waweze kutoa matibabu sahihi kwa wagonjwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kauli hiyo imebainishwa jijini Dodoma na mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza kutoka Wizara ya Afya, Dr. James Kiologwe, wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya wataalamu wa afya kutoka mikoa 8 nchini, ambapo amesema kuwa mkakati wa serikali ni kuvifikia vituo 500 vya afya ifikapo 2023. Dr. Kiologwe amesema kupatikana kwa huduma hizi katika ngazi ya msingi kutaendana na upatikanaji wa vifaa tiba vya kuchunguza na kutibu magonjwa hayo ili kuwapunguzia gharama wananchi kwa kutumia fedha nyingi za kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hizi, na badala yake zitapatikana katika maeneo waliopo. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia zaidi ya 70 ya wagonjwa wenye tatizo la shinikizo la juu la damu hawajijui hali zao na zaidi ya theluthi mbili hawapo katika matibabu. Hivyo hivyo na kwa upande wa kisukari, ameeleza hayo Dr. Kiologwe. Pia Dr. Kiologwe amesema kuwa tafiti zinaonyesha kuwa uwezo wa vituo vya kutolea huduma za afya ngazi ya msingi bado havina uwezo wa kutoa huduma hizo, hivyo serikali imekuja na mkakati huo wa kutoa huduma hizo ambapo ndo wananchi wengi wanapatikana. Hata hivyo, Dr. Kiologwe amesema kuwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza yamekuwa yakiongezeka nchini. Takribani watu 26 kati ya watu 100 wana tatizo la shinikizo la juu la damu na watu 10 kati ya watu 100 wana tatizo la kisukari na visa vipya vya saratani takribani 40,000 kwa mwaka. Pia Dr. Kiologwe ameendelea kusema kuwa watu 8,000 wanahitaji huduma za usafishaji wa damu kutokana na changamoto ya figo, na hii inatokana na madhara yatokanayo na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama shinikizo la juu la damu, saratani na kisukari. Hii ni NiaMedia tena, endelea kusubscribe chaneli zetu pendwa, bila kusahau kufollow, kucomment, kulike na kushare katika peji za Twitter na Instagram. Na wako Anko Baba.